Yes, mtazamaji wa Alobo Vibes TV, karibu kwenye Now Sports. Kama kawaida kuna Mihanot. Sasa hizi mzee.
Salama kaka.
Endeleaje?
Kama kawaida.
Tumekuona umevalia jezi mzee.
Kama kawaida sana, si taifa langu.
Taifa lako vizuri sana. Na jana tumeona matokeo yamekuwa tofauti kidogo na tulivyotarajia. Nini shida mzee wangu mpaka hiyo vile?
Unajua matokeo sisi ambao tunaangalia kwenye TV tunakuwa hatupo uwanjani. Tunakuwa tuna makomenti tofauti tofauti.
Yes.
Lakini ukifata timu yetu, timu yetu imeonyesha ubora mkubwa sana kwa sababu ni timu ambayo kwenye historia yake ya mpira ndo mara ya pili nafuzu kombe la dunia.
Yeah.
Sawa?
Yes.
Kama ndo mara ya pili nafuzu kombe la dunia, imejitahidi kwa sababu ukiangalia mara ya kwanza wakati walifuzu tulipigwa magoli mengi tena sana, tena ya historia. Lakini kwa kipindi hichi kila mtu alikuwa anafikiria kwamba DRC imefuzu itapigwa magoli kama yale ya zamani. Lakini bahati mbaya tumeenda tumetiliwa na timu kubwa kubwa, lakini tumeonyesha ubora wetu. Kwa hiyo mimi sijaona ubaya. Ya, sijaona ubaya.
Kwa wewe kama shabiki wa DRC, unaona kinachotokea ni kitu kawaida kwenu?
Mimi nimemlaumu kocha. Nimemlaumu kocha kwa sababu ya sababu aliyoifanya. Unajua kama Bakambu namba 9 yule alikuwa ni mtu ambaye angetoka mapema sana.
Yes.
Ni mtu ambaye angetoka mapema, sio kwamba sio bora, ni mbora sana na anajua sana, lakini ndio kila kitu na wakati wake.
Yeah.
Yule angetoka mapema ili kuweza kumweka hata Mayele, hata angemweka Banza. Nafikiri kila mtu aliona alivyoingia Banza hata mabadiliko ya mpira yalibadilika. Kwa hiyo mimi nilimlaumu kocha kwa sababu aliyoifanya.
Yes.
Ile yani kile kikosi kile ambacho kimemalizia mwisho, natumaini kama ndio ambacho angeanza nacho mwanzo, labda kama tulikuwa na matokeo mazuri. Yeah.
Vizuri sana. Na wewe kama shabiki wa timu ya taifa ya Kongo, una matarajio gani ya kuendelea na kombe la dunia au ndio mmeshapoteza?
No, mimi najua kwamba tujapoteza kwa sababu tunaweza tukapita hata mu wa best lose, kwa sababu tumejitahidi ndio, lakini ndio hivyo tena. Lakini hata kule mimi nafikiri kwamba wameona nguvu tulioitumia, kwa sababu timu tulizopambana nazo ni kubwa na kwetu tumeonyesha ubora wetu. Natumaini kwamba tupo watatu kwenye nani yetu. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaweza tukapita kwa best lose.
Na ili mpite kwa best loser mnatakiwa mfanye nini?
Nafikiri tumebaki na mechi moja. Na hiyo mechi moja tumebaki nayo, nafikiri kwamba ni sisi kujitahidi, ubora tuliokuwa tunaonyesha, ubora tulionyesha kwa Portugal tuonyeshe tena kwa ile timu ambayo imebaki, ili kwa sababu Portugal tumetoka naye bila bila, 1-1.
Yes. Yeah.
Sasa kama tumetoka naye 1-1, yeye ameenda kuipiga ile timu 5. Sasa sisi tungejitahidi hata tuipige 6-7, ingeonyesha alama nzuri, na natumaini kwamba ile inaweza kutupitisha kwa mabest loser ambao watapita na tukafanya makubwa huko mbele.
Oh, ndio hivyo. Hongera sana, kila la heri.
Haya.
Neno moja kwa shabiki wenzio.
Mimi neno ambalo ningeambia mashabiki zangu au mashabiki wenzangu wa timu yetu ya DRC, tena sio kwamba sisi ni mashabiki, sisi ni wenyewe wananchi ambao tunaipenda nchi yetu na tuko nyuma kwa ajili ya nchi yetu.
Yes.
Ningependa kuambia kwamba tusivunjike moyo kusema kwamba tumepigwa labda ndio tutatoka, hapana, lakini tuendelee kupatia wachezaji wetu nguvu na timu yetu tuendelee kuisapoti ili mechi inayokuja tuonekane na sisi na tupige kale katimu ili na sisi tuende mbele, kwa sababu najua nani kwenye AFCON nani Ivory Coast aliwezaga pita kwa best lose na akaenda kuchukua kikombe.
Yes. Vizuri. Yes. Ya, iliwezekana.
Sasa kwa nini sisi Wakongomani na sisi tunaweza tukapita tukaenda kuchukua kikombe kule na tukafanya maajabu duniani?
Vizuri sana.
Yeah.
Kikubwa tu ni kuwa na malengo na mnachokifanya.
Kubwa kuwa na malengo na kuisupport timu yetu.
Asante sana.
Asante. Kila laheri.
Asante.